Jalal weka cross ndani kule, Ashraf Dari anatika bao la kuongoza kwa upande wa Wydad wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Mchwa hawezi kuangushwa na kichuguu chake. Kilima ambacho amekitengeneza mchwa hakiwezi kumwangusha hata siku moja. Wako katika uwanja wa nyumbani, Complexe Sportif de Mohamed 5, wanapata bao la uongozi Wydad Casablanca dhidi ya GD Esperanca.
Nguvu yao imekuwa katika mipira iliyokufa, unaweza kusema hivyo. Ulipigwa mpira wa kutenga, akaenda kuunganisha kwa utaratibu, akiwa anaupa uelekeo tu mpira uelekee katika nyavu, na ndivyo ambavyo mpira umekwenda kutii kile ambacho amekiongoza Ashraf Dari. Mpira unakwenda kama ambavyo ameelekeza, na mpira unakwenda kuzibusu nyavu za Sagrada Esperanca.
Haya, tafakuri nzito juu ya wapi ataupeleka mpira ya Jabrani, nahodha usinga wake mkononi. Mambo yatakuwa vipi uso kwa uso na Leonardo Mutunda? Musa anasema tayari penalti ipigwe. Yahya Jabrani weka mpira katika kamba. Wanaendelea kuongeza uongozi wakiwa katika uwanja wa nyumbani wa Wydad Casablanca. Wako katika ardhi yao, wako katika mipaka yao, hawezi akapita jirani akakudhiaki na wewe ukashindwa kurusha japo ngumi ukiwa katika eneo lako. Ndicho anachokifanya, wanaonyesha ubabe wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani. Uongozi wa mabao mawili dhidi ya GD Sagrada Esperanca.
Moja kati ya penalty bora kabisa ambayo imepigwa, Yahya Jabrani akiwa anakwenda, alichokifanya kile ni kile ambacho pia kinafanywa katika EPL pamoja na Jorginho Frello wa Chelsea, lakini pia kienda kule Manchester United basi utakuta Bruno Fernandes naye anafanya kile ambacho amekifanya Yahya Jabrani.
Cheza kule Ayman Meza Pascal Mbenza Kamboleke. Wow, maridadi sana, maridadi sana, maridadi sana. Utasema nini zaidi ya kusifia umaridadi aliyoonyesha Guy Mbenza Kamboleke? Iliwekwa pasi na Ayman Rasanu, katuliza kwa mguu wa kulia, mpira ukaenda kidogo akujua gula kila kushoto, mpira ukaenda kubusu nyavu za Leonardo Mutunda. Mgaga na upwa hali walimkavu mara baada ya kutembea katika upwa wa lango la GD Sagrada Esperanca, hatimaye hataondoka pakavu, amepata walau bao moja Guy Mbenza Kamboleke.
Sifu pia pasi aliyoipokea kutoka kwa Ayman Al-Hassun, kazi nzuri pia akaifanya kufanya mguso wa kwanza, lakini mpira ulivyonyanyuka juu, uwezo wake ukawa ni kutazama wapi alipo Leonardo, akachagua upande ambao ulikuwa rahisi kwake kupeleka mpira, lakini ilikuwa ngumu kwa Leonardo Mutunda kufika. Faida wakiwa wanaipata mabao matatu hivi sasa.